Yes, what's popping my people? I know you're doing better. Mimi naitwa Skylar Mlaki. Umeona bwana, na hii hapa ni Lokoma TV. Kama kawaida tumekutana leo katika Lokoma Trending. Na utaratibu ni mmoja tu, mimi hapa mbele ya TV yako tunakutana hapa kukupa story, umeona bwana, maujanja, maunyama yote ambayo yana happen mitandaoni na duniani kote, sawa? Okay, kama kawaida leo naanzia tena nchini Tanzania. Umeona bwana, kuna video fulani hivi ambayo imetrend, umeona bwana, ikimuonyesha msanii ambaye sasa hivi yuko nchini Marekani, Diamond Platnumz, lakini nafikiri alikuwa bado yupo nchini Tanzania. Bwana, ile video inaonyesha akiwa katika chumba chake, umeona bwana, ambayo ina anatia manguo, maviatu, manini manini pale, sawa. Sawa, kama akawa kama anawaambia vijana wake, umeona, anawaonyesha nguo ambazo amenunua lakini still hajazivaa na viatu, na utaratibu wake ni mmoja tu kupitia maelezo yake kwa mujibu wake na nukuu kwamba viatu vyeupe vile kwa utaviona hapo ni kwamba anavaga mara moja tu, akishavaa anatupa. Umeona, akienda nchini Marekani ananunua pea tatu, pea ngapi zile anaziweka, na akishavaa mara moja anawasusia vijana wake. Huyu ni Diamond Platnumz bwana, hebu kaione kwanza hiyo video na maunyama nini. Na hivi ndio vitu ambavyo tunavitaka, vinamshamsha entertainment. Sometimes tujue bwana, wasanii mnamiliki nini? Umeona bwana, hao makabati yenu yakoje? Umeona bwana, mnawa inspire vijana wengine ambao wanakuja, na hiyo ndio entertainment yenyewe, magossip ni. Na mkifanya hivyo sisi ndio mnatupa story, tunaenda nazo mjini kama hivi, sawa? Yes, huyo ni Diamond Platnumz, sawa.
Wanasema anavaa sana viatu vyeupe, narudia mimi sinunui viatu.
Eh. Ah.
Ndani kwangu kuna viatu ambavyo mimi sijavivaa vyeupe. Yaani ninavaa mara moja afu natupa.
Ah, maana watu una pea nyingi nyeupe.
Kama chupi naweka juu, mtu akitaka achukue.
Eh.
Yeah.
Hizi hapa zingine, navaa mara moja hizi hapa.
Naam. Naam.
Kwa juu zipo wana zote.
Nyeupe zote hizi. Naona hizo falana hii hii hii.
Hizi huku hizi, unaona hizi huku hizi. Hii hapa, hiyo.
Naona hiyo hapo naona.
Zile yani nyeupe zipo nyingi sana.
Naona mpya zote hizi. Naona sana mpya nyingi sana.
Hizi hapa unaona hizi zote nyeupe.
Eh, kama bado mpya haijavaliwa. Eh, hii haijavaliwa mpya.
Kwa hiyo yani raba nyeupe mimi navaa mara moja tu.
Eh.
Mwenyewe kuna nyingine.
Bado mpya haijavaliwa, hii hapa mpya. Yaani yangu hili sina kwa.
Kwa raba hiyo nyeupe hizi.
Eh.
Kila ninaposafiri
Naam.
Mm.
nanunua mpya tatu nazo.
Okay. Sawa mzee.
Navaa ikibaki natupa.
Imeisha kazi yake.
Kwa wakati wananunua cheni zao feki.
Navaa mara hiyo
Moja, haturudii.
wakati wao wananunua cheni
Wananunua cheni zao feki.
Eh,
fake, mimi naongeza cheni original.
Cheni feki.
yeah.
Original mawe.
Nakubali kaka.
Sio, unaelewa?
Eh.
Tunaelewa vizuri sana.
Acheni kuvaa mabati mtapata kansa.
Naam.
Wakati wao wanaongeza kununua cheni fake,
Naam.
vitu fake, naongeza kununua vitu original.
Naam. Ya, original afu na moja ya room kubwa yenye viatu vingi. Yaani halali mtu yaani wanalala bila viatu afu ni full AC.
Au huku hamna kitu eh, nguo zangu zile mpya mpya hiyo, hiyo kuna mpya, hii mpya.
Yaani full AC yani hii hatari.
Sawa, nikwambie tu Diamond yuko nchini Marekani na ameshaanza kukiwasha kupiga show zake. Umeona bwana, tarehe 8 alikuwa Atlanta, tarehe 9 atakuwa Washington, anaendelea kukiwasha na ratiba yake still inaendelea. Umeona bwana, nitakuwekea hapo uone mpaka anarudi nchini Marekani. I hope atakuwa kashafanya vitu vingi sana na kuacha record nyingi. Tunamjua akiwa katika stage, right? Yes. Na nikwambie tu sawa. Na tukiendelea moja kwa moja kama tunavyojua, still tuko katika wiki ya Alikiba. Umeona bwana, Alikiba anaendelea kufanya vizuri, na nikwambie tu jana alikuwa nchini Kenya kule pia ile Listening Party ikawa inaendelea kama kawaida, na mastaa kibao akawaalika kama akina Nyashinski, wakina Khaligraph, umeona bwana, Tanasha Donna, na wengine wengi ambao walipata fursa ya kwenda kuiona album, kusikiliza album ya Alikiba. Na kama unavyojua Alikiba bwana, nchini Kenya ni kama nyumbani. Umeona bwana, na kule ana familia yake pia. Umeona bwana, ana familia na washikaji na nini. So nafikiri ilikuwa poa sana. Umeona mchongo ulienda poa sana na magoma yanaendelea kuwika, na umeona. Na hapo hapo nikwambie tu, cover ya albamu yake imeshawekwa katika Billboard huko nchini Marekani, nini inaonekana goma liko pale, na ni album still ambayo inaendelea kukimbiza poa, streams nyingi. Umeona bwana, kama Audiomack ishafikisha streams milioni 1. Sawa. So Ni habari nzuri especially katika game la Tanzania. Tunaendelea ku take over na tunaendelea kupeleka mziki wetu mbali. Tunataka wasanii wengi kama hao zaidi na zaidi, ndio ambayo sisi itatufanya tuinuke na kusogeza mziki wetu mbali. Yes, na tukimalizia tu ni kupeleke moja kwa moja nchini Marekani ambapo nakutana na story moja ambayo ilikuwa inaleta utata sana mitandaoni. Hii ilikuwa inapambanishwa ukubwa wa Drake na Michael Jackson, yani walikuwa wanalinganisha ukubwa wa Drake wa sasa hivi na Michael Jackson kipindi kile, na kupitia swala hili bahati nzuri akapatikana mtoto wake ambaye anaitwa Prince na kuliweka sawa jambo hili, na alichokisema na nukuu hapa, alisema kwamba kila mtu ana mtazamo wake linapokuja swala la ukuu au kubwa, na heshima iende kwa Drake kwa kila kitu ambacho anakifanya, lakini kile ambacho baba yangu na familia yangu walifanikiwa kufanya kwa wakati ambao wamefanya, kuna uwezekano mkubwa sana haiwezi kulinganishwa na kitu chochote tena. Hayo ndo maelezo ya Prince, mtoto wa Michael Jackson. Hii ni baada ya vuguvugu ambalo lilikuwa linaendelea sana ya mitandaoni, especially nchini Marekani, kulinganisha ukubwa wa Drake na mwanamuziki Michael Jackson ambaye sasa hivi hayupo tena duniani. Right, as we know, Michael alifanikiwa kufanya vitu vingi sana ambavyo ni vikubwa na kuacha legacy na history record, I mean record kubwa sana katika career yake. Lakini vile vile Drake anaendelea kufanya vizuri na anaendelea kujitengenezea territory katika sanaa yake, na anaendelea kuweka wigo mpana sana katika kukuza sanaa yake, na mpaka sasa hivi ameshaweka record nyingi na still anaendelea kufanya vizuri. So watu kupitia hilo ndo maana wakawa wanalinganisha ukubwa wa Drake na mwanamuziki mkali wa pop, King of Pop, Michael Jackson ambaye kwa sasa hatuko naye tena duniani. Yes, ni hayo tu ambayo nimekuandalia leo katika Lokoma Trending. Mimi naitwa Skylar Mlaki na hii hapa ni Lokoma TV, na behind the camera yuko Omar Gadu ambaye anasababisha michongo yote hii hapa na timu nzima Jam Alpha, niko na Kandosa, ni ndo timu nzima ambayo inawezesha michongo hii hapa mpaka unaiona duniani, kuniwezesha mimi ku move sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na mpaka unavyoniona mimi hapa natamba katika TV yako. Hao ndo watu ambao wanasimamia michongo yote. Na nikwambie tu katika mitandao ya kijamii tunapatikana especially kama Instagram, especially Instagram tunapatikana kama Lokoma TV 2021, na vile vile YouTube tunapatikana Lokoma TV. Na usisahau pia kufollow account ya Empire Lokoma kwa wale wasanii ambao wanahitaji kukuza vipaji vyao, na still uendelee kufuatilia kupitia YouTube channel yetu zile audition na wasanii ambacho walikuwa wanakifanya kwenye audition ambayo walifanyika katika ofisi za Empire Lokoma. Right, until next time, ciao.